Yeah, so guys, before we continue, ningependa uchukue few seconds tu kusema God aikumbuke Tanzania because ni kubada.
Kila msikiti wapite Tanzania nzima kuanza kujipanga na kukabiliana na hao wanaoitwa wataandamana. Mtakuta tumekatana vichwa huko barabarani, wala hatuwatanii.
Yeah, so guys, kwa hizi masiku chache ambazo tumejua Tanzania ama kwa watu ambao wamejua Tanzania, Tanzania kwa hizi siku zote kuna amani. Kulikuwa na amani all along mpaka venye ilifika October 20, ya, wakati ilifika October date 29. So before hiyo date 29, Tanzania kumekuwa tu na amani nzuri sana. In fact, Tanzania ndio walikuwa wanarankiwa among the peaceful countries in the continent. Sawa sawa. So venye ilifika date 29 kukakuwa na maandamano, wasi wakakufa, wengine wakauliwa, wengine wakashikwa, stuff zilifanyika mob, una get? So baada ya hiyo obvious lazima maisha iendelee. Okay? So maisha ikiendelea, Mama Samia akapewa uongozi, akaunda bunge, akaunda government yake, akachagua wenye alichagua, na maisha lazima isonge, si ndio? Because yaliyopita si ndio ile, lazima tugange yajayo. Kwenye walikufa mazee, rest in peace, but kwa wenye tunaishi life lazima iendelee, lazima tujitume hapa na pale. So wakati life inaendelea, okay, maaskofu wa Tanzania wakaona, Wakatoliki wakaona ni aje, si wacha at least wacha tu address hii kitu sisi kama baraza ya Wakatoliki wanajiita TEC. So hivi ndio walisema, waliamua kutoa uchungu wao ama waliamua kutoa fikira zao na dhana zao kuhusu venye government maybe inafaa kukuwa run ama venye inafaa kuongozwa na kwa nini yani hizi ni hoja zao ama hii ni fikira zao, sawa sawa.
Nini kifanyike ili kuponya taifa letu? Taifa letu limeumizwa na ni hatari, linaweza kugawanyika zaidi. Sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunashauri wale wote wenye dhamana ya kutuongoza wazingatie mambo yafuatayo ili kuepusha vurugu na mauaji yasitokee. La kwanza, viongozi wenye dhamana, mamlaka zinazohusika ziendelee kulaani mauaji yaliyofanyika na kukiri ukweli kuwa hawa waliouawa ni ndugu zetu. Jitihada za makusudi zifanyike ili haki na ukweli itawale tena katika taifa letu. Mwenyezi Mungu anatoa onyo kali kwa watawala wasiotenda haki. Wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Mithali sura ya 16 mstari wa 12. Mwanzo wa uponyaji wa taifa letu unahitaji kukubali na kukiri makosa. Namba 2, kuwajibika. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote wawajibike au kuwajibishwa na mamlaka zao za uteuzi. Hasira ya wananchi ipo katika kuona hakuna anayewajibika kwa matendo maovu waliofanyiwa raia. Bwana Yesu anatufundisha, nayo hiyo kweli itawale uhuru. Yohane sura ya 8 mstari wa 32. Namba 3, uchunguzi. Kwa kuwa jambo hili limesababisha maafa, tunashauri ufanyike uchunguzi utakaowashirikisha wadau wa ndani na nje. Wadau tunaowapendekeza watoke kwenye tume huru isiyofungamana na upande wowote, kama jumuiya na taasisi za kimataifa, taasisi za dini, asasi za kiraia na wataalamu wa haki na mambo ya kidemokrasia. Na serikali yetu iwe tayari kupokea na kufanyia kazi ripoti watakayotoa. Hii inaweza kuwa moja hatua muhimu ya kuponya taifa letu. Namba 4, maisha ya uadilifu na uwazi ya viongozi.
Tunahimiza viongozi wenye dhamana ya kutuongoza waishi maisha ya uadilifu, uwazi, ukweli na uwajibikaji ili kujenga misingi ya kuaminiana. Namba 5, waliokamatwa, wale wote waliokamatwa kwa hila kabla, wakati wa uchaguzi, hata baada, na kuwekwa mahabusu au pasipojulikana, waachiwe huru na bila ya masharti yoyote. Namba 6, katiba mpya na utawala wa sheria. Katiba mpya na utawala wa sheria vimekuwa kilio cha muda mrefu hapa nchini. Mchakato wa katiba mpya yenye kujali utu, usawa, haki, ukweli kwa wote uanze kwa kushirikisha wadau wote ili tusirudi tena katika machafuko na nchi iongozwe katika misingi ya utawala wa sheria. Kusikiliza wananchi. Siku zote ni vizuri kuwasikiliza na kujali matashi mazuri ya wananchi. Watu wasiposikilizwa watazungumza kwa namna wanayojua wao. Namba 8 na mwisho, sala. Tunatoa mwaliko kwa wananchi wote wa taifa la Tanzania kuendelea kusali na kuyaweka haya yote mikononi mwa Mungu. Tuendelee kusali ili kuiombea haki, ukweli, amani na uponyaji, ili nchi yetu iendelee kukua katika, tubaki kuwa wamoja. Waliofiwa wapate tulizo, walioumizwa wapone na kurudi katika maisha ya kawaida na kwa ndugu zao. Nasi tuombe ili kujenga umoja wa kitaifa kama Yesu anavyotukumbusha, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja. Yohane sura ya 17 mstari wa 22. Hitimisho. Tukumbuke kwamba risasi hazikuwahi kunyamazisha watu, kwani vifo huhamasisha vifo zaidi. Wenye dhamana ya kutuongoza watumie hekima na kutafuta muda wa kusikiliza ili tuwe na mwanzo mpya. Raia wawe na uhakika wa uhai na usalama wao ili kurejesha sura nzuri ya nchi yetu. Tunazidi kuwaombea majeruhi na wagonjwa wapone na marehemu wapate tuzo la milele.
So baada ya hiyo ambayo Wakristo wali Christians ambao ni Catholic walitoa hiyo venye wanadhani nini nafaa kufanyika, pia Waislamu wakaona ni aje, wacha sasa pia sisi tuite press, wakaitana baraza pia hao na wakaamua kusema venye wanasema, unaona.
Tumeshuhudia mambo mengi yakiendelea na taasisi nyingi zikitoa matamko. Mimi kama kiongozi wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania nitaanza na lile tamko la Baraza la Maaskofu wa Katoliki TEC, ambao wametoa waraka. Katika tamko lao wametaja vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu walivyovitaja, wamezungumzia suala la uchaguzi na mapungufu yaliyojitokeza, wakazungumzia maandamano na mambo yaliyojiri, wakazungumzia mauaji ya kikatili, wakazungumzia mali zilizoharibiwa za umma na za watu binafsi. Haya ni miongoni mwa mambo kati ya mengi waliyoyataja katika waraka huo. Lakini katika vitu ambavyo nataka tujifunze, hawa Baraza la Maaskofu katika mambo waliyoyazungumza kuna vitu vya kufanyia kazi. Miongoni mwa hivyo kuna lugha zimetumika: taifa limejeruhiwa, taifa limepoteza heshima yake kitaifa na kimataifa. Lugha hizi Zinaonyesha wazi baadhi ya mambo Baraza la Maaskofu TEC, Baraza la Maaskofu wa Katoliki hawakutafakari vizuri. Sisi tulitarajia kwamba wangeonyesha wazi mapungufu yaliyojitokeza katika mambo ambayo yamesababisha watu kupata maafa na watu kuuliwa. Wangeonyesha yale mapungufu ili kesho na kesho kutwa yatakapotokea maandamano mengine, jamii ya Kitanzania yajifunze kwa mambo yaliyotokea.
Hebu rudini nyuma kidogo kwa kumalizia, niseme kama mtamwaga ugali, nawaambia kabisa tutamwaga mboga, hilo tunaweza. Kama mtamwaga ugali, tutamwaga mboga. Tutakapokuja baadaye, baada ya kupata maelekezo kwa viongozi wetu, maana hapa tuna viongozi wetu, tukipata maelekezo kwa viongozi wetu, hayo maandamano yanayoandaliwa, maandamano ambayo hayakubaliki kikatiba, hayakubaliki hata kibinadamu, tunajua tutadili na ninyi vipi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mnapozungumzia haki, ni haki ya namna gani? Kwani Waislamu hawana haki ya kufaidi matunda ya taifa lao ambalo wamelipigania? Wametafuta uhuru wa taifa hili, hawana haki hiyo. Wenye haki hiyo ni Wakatoliki. Kwa nini nafanya mambo ambayo tunataka tuseme wallahi wabillahi watallahi hatutanii? Kuanzia kesho tunaanza taarifa rasmi kwa wahadhiri wote 3500 kila msikiti wapite Tanzania nzima kuanza kujipanga na kukabiliana na hao wanaoitwa wataandamana. Mtakuta tumekatana vichwa huko barabarani, wala hatuwatanii. Wallahi tunakuapieni, kwa sababu tunaona hii nchi sasa inakwenda kuchezewa chezewa. Najua wengine mtakata shauri yenu, lakini huu ndio uhalisia, na wala hatupepesi macho, tunawaeleza ili wajue, na ni bora muache, kwa sababu bora wajue. Narudia tena, kama mnataka kwenda, kwanza mimi sina hela, mimi na hela, mimi sina hela, sina magari, sina nini. Nyie huko Makatoliki ndio mna mashule, mmejenga nchi nzima, mmeeneza nyie vyuo vikuu. Sasa mwageni mboga afu muone. Muone. Nataka niwaambie ukweli, kanisa Katoliki, na wala tusemi uongo, najua kanisa Katoliki ndio limemwondoa Mbowe. Kwani hatujui mpango si umepangwa hapa Msimbazi Center? Si wamekaa hapa wakamwondoa Mbowe kwa mikakati na mipango, kwa sababu yeye ni KKT. Wakatengeneza mkakati, wakamuingiza Lissu kwa mipango yao na mikakati yao.
But I think kulikuwa na misunderstanding, maybe kulikuwa na misquote kwa hii statement ya wa Catholic, si ndio? Kuna nadhani walikuwa misunderstood na hawa Waislamu, because hawa Waislamu wanasema ni aje,
Hebu rudini nyuma kidogo kwa kumalizia, niseme kama mtamwaga ugali, nawaambia kabisa tutamwaga mboga, hilo tunaweza. Kama mtamwaga ugali, tutamwaga mboga. Tutakapokuja baadaye, baada ya kupata maelekezo kwa viongozi wetu, maana hapa tuna viongozi wetu, tukipata maelekezo kwa viongozi wetu, hayo maandamano yanayoandaliwa, maandamano ambayo hayakubaliki kikatiba, hayakubaliki hata kibinadamu, tunajua tutadili na ninyi vipi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
unaona? Yeah. So kitu yenye Tanzania itakuja ku experience ni kitu ingine mbaya sana, like kutoka kwa uongozi. Like unajua sasa kitu inafanyika Tanzania, wameamua kutoa uadui kwa viongozi, sasa wameamua kuileta kwa dini, like wameamua kuingiza politics kwa religions, na hakuna kitu mbaya kama kuingiza politics kwa religion. So imagine msee unaamka hivi asubuhi unapata nyumba yako imechomwa kwa sababu tu wewe ni Muislamu ama kwa sababu wewe ni Mkristo, na ile area yenye umekaa Wakristo Waislamu maybe ndio wengi. Sawa sawa. Imagine sasa unapata gari yako imechomwa kwa barabara because umepark labda mahali kwa mahali ya Muislamu ama umeweka mahali pa Mkristo. So kuna vitu zenyewe I think religions hazikufaa kuingililia. Unaona, religion hazifai kuingilia ya politics. Sana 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 sana, hii ni kitu sensitive sana. Unaget? Tanzania walikuwa wanapanga maandamano Walikuwa wanasema hiyo maandamano itakuwa very peaceful, but sasa hii baraza ya Waislamu wanasema hatutaki hiyo maandamano, hatuwezi, na hiyo maandamano ifai kufanyika. Mbona maandamano ifai kufanyika? Kwa sababu wanaona, in fact hawa Waislamu wanasema hawa Wakristo, hawa maaskofu ndio wali support hiyo maandamano ambayo ilifanyika Tanzania, so wanafaa kukuwa accountable, yani wanafaa kukuwa account responsible for hiyo protest ambayo ilifanyika Tanzania na wasi waliuliwa na wenye walishikwa wote. But now hii Catholic, hawa wasi wa Catholic walikuwa wanaomba hao wenye walishikwa wakati wa maandamano waachiliwe, na polisi ambao walikuwa wameua wasee, like pia hao waajibike, unaget? Ama like ikuwe ni hii wanafuatilia hiyo story, kwa sababu inapain wasee kupata mtu aliuliwa kwa maandamano, na maybe polisi mwenye unajua aliua msee unamuona tu akiwa huko nje, like kuna total freedom. So hii hawa watu wa Catholic walikuwa they are against hiyo kitu yenye ilifanyika, but now hawa Waislamu ni kama wanaonesha no, nyinyi mfai kukuwa against the government wakati president mwenye ana lead saa hii anatoka kwa religion ya Kiislamu. Sawa sawa. So I think kuna venye Waislamu wanaona hapana, huyu ni kiongozi wetu, mbona mnaongea hivyo? Kwa sababu maybe ni Muislamu ama ni kwa sababu hatoki kwa dini yenu. But okay, I don't think kama unafaa kufavor your own hata kama anafanya vibaya, si ndio? Sidhani, because hii kitu yenye itafanyika Tanzania mazee, hiyo ni kitu deadly sana. Hiyo ni kitu deadly sana, ni kitu deadly sana. Imagine hiyo inaweza fanya itakuwa tu mbaya. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Adios.